Mwaka mmoja bila Magufuli, tunamshukuru Mungu kwa sababu tarehe kama hizi mwaka jana taifa lilikuwa linapita kwenye kipindi chenye giza nene, kipindi kisicho na matumaini, kipindi cha machozi, kipindi cha maswali yasiyo na majibu, kipindi cha kumlaumu Mungu na kumkosoa. Kwa nini tumetenga siku ya kumshukuru Mungu? Ni kwa sababu pamoja na mambo yote tuliyopitia, bado Mungu ametusaidia. Najua wakati ninapoongea jambo hili, ninataka ufahamu jinsi kwanza Mungu alivyo wa neema. Kwa sababu ukikumbuka tarehe kama hizi na siku hizi mwaka jana, tulikuwa tumepoteana. Kila mtu alisema anayoona kusema. Kila mtu alisema anayofikiri ni mema. Watu walisema kama Mungu yupo basi kwa nini? Watu tukasema tutaishije? Watu tukasema itakuwaje? Watu tukamkosoa Mungu kwamba inawezekana basi sio Mungu amehusika. Kwa hiyo kipindi kile kilitufanya tukatenda dhambi ambazo inawezekana kama si neema ya Mungu basi Mungu angetufuta. Sikiliza nikwambie sababu. Unaposoma historia ya wana wa Israeli, Biblia inasema kwa sababu ya ule uchungu walioupata, walimlaumu Mungu mpaka Mungu akakasirika akasema, nitawafuta kwa sababu hamkukumbuka mema niliyowatendea awali. Sasa mpaka Musa alipoomba rehema mbele za Bwana, Bwana anaanza kuwasamehe Israeli. Kwa sababu nini? Kwa sababu wameomba rehema. Lakini sisi Mungu alitusamehe bure. Hakuna mbali kumbuka hata kuomba rehema kwamba tulikukosa Bwana, kumbe alikuwa ni mapenzi yako. Wote tukajikuta tunaendelea tena kuishi kama watu ambao hatukutenda dhambi, lakini kumbe tulikuwa tumetenda dhambi kwa kuwaza vibaya, kwa kuona Mungu ametuonea, kwa kuona huyu ameondoka, sasa nani atatuongoza? Tukaona hakuna anayeweza kuliongoza taifa hili. Sasa kwa kuwaza tu hivyo, manake tulimkosea Mungu. Sema amen. Kwa hiyo Mungu akawa ananitafakarisha kwamba ni vizuri niwakumbushe agano la ukombozi, kwa kuwa tunaamini sisi tunaibeba dunia na taifa. Tunaamini kwamba tunapokuwa tumepata ufunuo sisi tukaomba, manake tumewasaidia hata wale ambao hawakupata neema ya kupata ufunuo haraka. Sema amen. Unaweza kunisaidia kunyosha mikono yako miwili? Wakati umenyosha mikono yako miwili, hebu naomba ulitafakari jambo hili. Yakumbuke maneno ambayo hata wewe ulisema. Ulisema Tanzania bila Magufuli haiwezekani. Ulisema sasa tutapata mtu mwingine wapi? Ulisema sasa itakuwaje? Manake yale maneno yalifanya kana kwamba Mungu hayupo, Mungu amesafiri, amekufa, wakati Mungu ni wa milele. Kwa ajili ya haya nataka unisaidie kuomba rehema mbele za Bwana. Usifikiri labda hatukutenda dhambi ndio maana tupo. Ni huruma za Mwenyezi Mungu. Ni huruma. Yaani mahali pale tulipoteana Mungu angetupiga akatufuta, lakini alitusamehe. Unajua, tunapokuwa tumenyosha mikono hii, tunaliwakilisha taifa letu kusema mwaka mmoja bila Magufuli bado tumemuona Bwana. Naliunganisha kusanyiko hili na nchi nzima ya Tanzania kuomba rehema mbele za Bwana. Bwana, tulikukosa. Kwa mujibu wa neno lako, inawezekana ungeweza kutufuta kabisa, kwa sababu maneno tuliyoyaongea yalikuwa mabaya. Maneno tuliyoongea yalikuwa mabaya. Tukasema itakuwaje? Tukasema tutaishije? Na wewe ukawa unatuangalia tu na ukatuhurumia bila Nisamehe taifa la Tanzania tuliofika sehemu tukakaa chini tukasema haiwezekani, tukaona kama vile dunia imekuwa kama shimo, lakini kumbe hatukuelewa, hatukufahamu kwamba umemwandaa Rais Samia ambaye anakwenda kuishika nchi na kuiongoza. Hatukuelewa. Tunatubu. Samehe Bwana, samehe taifa la Tanzania, samehe kwa ajili ya maneno mabaya tuliyoyaongea, tusamehe kwa namna ambavyo tulisema mabaya, tusamehe kwa namna ambavyo tulikukosoa. Tunataka uendelee kuwa pamoja nasi, utusaidie, maana wakati ambao tulianguka kwa kusema mabaya, bado ulitusamehe, bado ulilinda maisha yetu, ulilinda watoto wetu, bado ulituepusha na majanga mbalimbali. Tazama, huruma yako ni ya kipekee. Sema, e Baba Mungu, maneno yote niliyoyasema, ninayoyakumbuka na nisiyoyakumbuka, ninatubu mbele zako, maana imeandikwa, kila neno lisilo maana watakalolisema wanadamu watalitolea hesabu katika siku ya mwisho. Leo ninatubu, leo ninatubu, natubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya Tanzania, natubu kwa ajili ya wanawake.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.